بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسولنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فإنه وصية الله تعالى للأولين والآخرين. يقول ربنا جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها الناس عباد الله، عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر ابن الخطاب رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. أخرجه البخاري ومسلم. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia swala na salam mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam, ninapenda ndugu zanguni katika imani kuwahusia kadhalika na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah jalla wa ala. Ndugu zanguni katika imani, imepokelewa au amepokea Abu Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma قال, anasema Abdullah ibn Umar, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah swala na salam ziwe juu yake akisema, buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano, juu ya nguzo tano. Akataja nguzo ya kwanza, shahadati an la ilaha illa Allah, Wa anna Muhammadar Rasulullah. Hii ni nguzo ya kwanza katika nguzo au miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Na nguzo ya pili wa iqami salati, na kusimamisha swala. Na nguzo ya tatu wa itai zakati, na kutoa zaka. Wa hajjil bait, nguzo ya nne ikatajwa kuhiji nyumba tukufu. Na zipo riwaya imetangulia saum kisha ikamalizia haji, lakini riwaya hii imetanguliza haji kisha ikamalizia saum. Na nguzo ya tano wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Ndugu zanguni katika imani, arruknu huwa janibu shay'il aqwa alladhi la qiyama lahu illa alayhi. Tunaposema nguzo ni ule upande wa kitu ambao umebeba nguvu ya hicho kitu, alladhi la qiyama lahu illa alayhi, upande ambao hakitoweza kusimama kitu hicho isipokuwa juu yake. Wantifau rukni yabtulu bihi al-amal, na kukosekana kwa nguzo basi inabatilika amal, inabatilika ibada. Lianna al-ibadata la taqumu illa ala arkaniha, kwa sababu ibada haiwezi kusimama isipokuwa juu ya nguzo zake. Kama anna albaita la yaqumu illa ala arkanihi, kama vile ilivyokuwa nyumba haiwezi kusimama, haiwezi kuimarika isipokuwa juu ya nguzo zake. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, idha zala rukunun, pindi itakapotoweka na kukosekana nguzo, inhadama, basi nyumba hiyo itaanguka, nyumba hiyo itabomoka. Hivyo ndugu zanguni katika imani, Uislamu unasimama juu ya nguzo zake. Nguzo ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kwa hivyo Muislamu anatakikana ajitahidi katika kuujenga Uislamu wake juu ya nguzo hii ya kwanza, bali nguzo hii ndiyo miftahu dukhuli lislam, ndiyo funguo ya kuingia katika Uislamu. Atakapotokea mtu ambaye si Muislamu akahitaji kusilimu na kuingia katika Uislamu, basi atatamkishwa shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Atatamkishwa kushuhudilia na kukiri kuwa hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah peke yake, na Muhammadin alayhi salatu wassalam huwa Rasulullah, yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya nguzo hii wa iqami salati, nguzo ya pili ni kusimamisha swala. Kwa hivyo Muislamu yatakikana aujenge Uislamu wake kwa kusimamisha swala. Baada ya kukamilisha nguzo ya kwanza, basi anatakikana Muislamu asimamishe swala. Na tunaposema kusimamisha swala, mwanzo kabisa inaingia swala tano. Wapo katika Waislamu hawatilii umuhimu jambo la swala tano, lakini wafahamu kuwa swala tano ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Itakapokuwa imekosekana swala katika Uislamu wake, basi ajue kuwa ana hatari ya kuukosa Uislamu. Lianna salata fil islami bimanzilati ra'si fil jasad, kwa sababu swala katika Uislamu ni katika nafasi ya kichwa, ni manzila au makamu ya kichwa katika kiwiliwili. Hivyo ndugu zanguni, iwapo kichwa kitatoweka katika kiwiliwili, basi uhai wa mtu huyo utakuwa hatarini, kwa maana mtu hawezi kuwa hai. Hivyo hivyo Uislamu utakapokosa swala, ndiyo itakuwa sababu ya Muislamu kuukosa Uislamu wake. Zimekuja hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam akisema kuwa mwenye kuacha swala amekufuru. Kwa hivyo Muislamu usitosheke na kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa au Idi mpaka Idi, bali watakiwa iwe hiyo ndiyo funguo ya kuingia katika swala tano, ili uweze kujenga Uislamu wako juu ya nguzo zake. Na nguzo ya tatu akasema wa ita zakati, na kutoa zaka. Kuna watu wamemiliki mali zile ambazo zimeingia katika kiwango cha kutolewa zaka, lakini wamezuia mali hizo, hawazitolei zaka. Ifahamike kuwa zaka ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu kwa yule ambaye amemiliki mali.
Kisema mali si pesa tu au biashara, bali mpaka mazao kadhalika na mifugo inaingia katika kutolewa zaka. Kwa hivyo yule ambaye amefikisha kiwango cha kutolea zaka anatakiwa atolee zaka mali yake, atolee zaka kilimo chake, yani mazao yake, atolee zaka mifugo yake na vinginevyo katika vile ambavyo vinaingia katika kutolewa zaka. Na nguzo ya nne, wa hajjil bait, na kuhiji nyumba tukufu. Ibada ya haji ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kwa hivyo ndugu zanguni, yule ambaye ana mali ambayo tayari ameingia katika kuhiji, kwa maana yeye inamruhusu katika kutekeleza ibada hii ya haji bila ya kuyumba katika mali zake, bila ya kuathiri familia yake, basi ajue kuwa ana deni la kuhiji nyumba tukufu. Walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Ndugu zanguni katika imani, na nguzo ya tano, wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Hii ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu ambayo inatimiza nguzo ya tano. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, hebu tuukagueni Uislamu wetu, tusibakie na ule Uislamu wa kimazoea ikawa hatuusimamishi katika nguzo zake, bali tunatakiwa tuujengee huu Uislamu wetu juu ya nguzo zake. Nguzo hizi tano ambazo amezitaja Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi aliyoipokea Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi radiyallahu ta'ala anhuma. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yaqulu al-Mawla jalla wa ala: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu zanguni katika imani, nimekusudia kuizungumzia nguzo ambayo tumemaliza nayo katika riwaya hii ya hadithi, nguzo ya saum ya Ramadhani. Na hilo sitoizungumza Ramadhani kwa ujumla wake, bali nitazungumzia kutokana na muda tulionao. Tumeingia tarehe 1 mwezi wa Shaaban. Tukimaliza mwezi huu wa Shaaban tunaingia katika mwezi wa Ramadhani. Hivyo basi ndugu zanguni, ni jambo la msingi ikawa tukatambua kabla ya kuingia Ramadhani, bali yale mambo ambayo tunatakiwa tuanze nayo, tujiandae nayo katika mwezi huu wa Shaaban. Ndugu zanguni katika imani, yapo mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyafanye kama maandalizi kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Sitoweza kuyazungumza mambo yote, lakini nitayazungumza yale baadhi katika hayo. Jambo la kwanza, ayuha nnasu ibadallah, at-taubatu ila Allahi ta'ala, ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo tumeyakosea katika miezi iliyopita. Basi tutatakiwa tutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu wa Ramadhan, mwezi huu wa Shaaban, kwa kuyawacha yale ambayo tulikuwa tukiyafanya katika mambo ya kumwasi Allah jalla wa ala, na tuelekee katika taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Suala hili la kutubia, Allah subhanahu wa ta'ala amewahimiza waja wake watubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala al-Maula jalla wa ala: ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Al-aya. Ndugu zanguni katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amewataka waja wake na amewaamrisha waja wake kwa kuwaambia tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala tauba ya kweli iliyokamilisha vigezo na masharti. Ndugu zanguni katika imani, na tauba ya kweli Inakuwa kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kwa yule ambaye ameamua kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na yale aliyoyaharibu, anatakikana an yaqla'a 'anil ma'siyah, ajing'oe na kujivua kutokana na maasi aliyokuwa akiyafanya, asifanye maasi hayo, ajing'oe moja kwa moja katika yale maasi ambayo alikuwa akiyafanya, ajiondoe katika hayo maasi. Hilo ni sharti la kwanza katika tauba ya kweli. Na sharti la pili, an ya'zima alla yauda ilaiha abada, anatakiwa aazimie kuto kurejea tena katika maasi hayo, asirejee tena, kwa maana aweke azma ya kweli katika moyo wake, hatorejea tena katika maasi hayo. Na sharti la tatu, an yandama ala fi'liha, anatakikana ajute kwa nini aliyefanya madhambi hayo, na sio kukaa na kujifakharisha kwamba zama zangu nilikuwa hivi, wakati wangu nilikuwa nikifanya haya, muda fulani nilikuwa na haya. Hapo bado itakuwa hajatimiza vigezo miongoni mwa vigezo vya tauba ya Allah jalla wa ala. Na masharti haya matatu ni pale itakapokuwa mtu amefanya makosa baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na iwapo makosa yake na madhambi yake yanafungamana na haki za wanadamu, alimdhulumu mtu katika mali yake au heshima yake au damu yake, basi atakikana mtu huyu arejeshe kile ambacho amekidhulumu kwa ndugu yake. Hili ni sharti la nne miongoni mwa masharti ya tauba ya kweli. Ndugu zanguni katika imani, hii ndiyo toba ambayo Allah jalla wa ala ametuhimiza na kutuamrisha waja wake tutubie kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Kadhalika Mtume alayhi salatu wasalam akaimiza na kuamrisha watu watubu kwa Allah jalla wa ala, akitoa mfano kwake yeye mwenyewe namna gani alikuwa akitubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala alayhi salatu wassalam, ya ayuha nnasu tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra, enyi watu tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtakeni yeye msamaha, kwani mimi ninatubia kwake yeye Allah jalla wa ala kwa siku mara 100. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akitubu kwa Allah jalla wa ala kwa siku mara 100, na yeye amesamehewa yale yaliyotangulia katika madhambi yake na yaliyochelewa. Anasema Allah jalla wa ala, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ndugu zanguni katika imani, tutakiwa tutubu kwa Allah jalla wa ala tauba ya kweli, tukithirishe kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ifahamike kuwa Muislamu vyovyote atakavyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, akiamua kurudi kwa Allah, basi madhambi yake yote yatasamehewa, hakuna litakalobakia katika madhambi yake muda wa kuwa amerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akatubu kwake Allah kabla ya ule muda wa kufungwa tauba yake. Anasema Allah jalla wa ala, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote muda wa kuwa mtu huyo ametubu kwa Allah jalla wa ala kabla ya ule muda wa kufungwa tauba. Na muda wa kufungwa tauba, kupokelewa tauba ya mtu ni katika nyakati mbili. Wakati wa kwanza pale mtu anapofikia katika hali ya roho yake kutoweka, yupo katika sakaratul maut, hapo akitubia tauba yake haitokubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokataliwa tauba ya Firaun ilipokuwa ametubu kwa Allah katika hali na wakati huu. Kadhalika wakati wa pili pale ambapo itadhihiri alama miongoni mwa alama za kiyama, alama yenyewe ni kuchomoza jua kutokea upande wa magharibi. Hii leo na siku hizi jua linachomoza kutokea mashariki na kuzama upande wa magharibi. Kuna wakati Allah jalla wa ala atabadilisha jua litachomoza upande wa magharibi na kuzamia mashriq. Hiyo ni alama miongoni mwa alama za kiyama, na itakapofikia wakati huo basi haitokubaliwa toba ya mtu. Kwa hivyo ndugu zangu, hebu turejee kwa Allah jalla wa ala kabla ya kupitwa au ya kufikiwa na wakati huu, wakati ambao Haitonufaisha tauba ya mtu, kadhalika haitonufaisha imani ya mtu ambaye ilikuwa ajaamini kabla ya hapo. Hili la kwanza ndugu zanguni. Kwa hivyo ndugu zanguni, katika mwezi huu tulionao wa Shaaban, tunatakiwa turejee kwa Allah Jalla wa Ala, tuyawache maasi yote ili tujiandae na mwezi wa Ramadhani ambao huko mbele yetu. Na ndugu zanguni katika imani, ni jambo lisilofaa mtu akamaliza na kuukaribisha mwezi wa Ramadhani kwa kuyafanya maasi, kwa kuvunja jungu kama wanavyoita Waswahili katika siku zetu hizi za leo. Hili ni jambo la kwanza ndugu zanguni katika imani. Kadhalika jambo la pili ambalo itakuwa ndiyo mwisho wa mazungumzo yetu, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akikithirisha kufunga katika mwezi huu wa Shaaban. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akifunga mno katika mwezi huu wa Shaaban, lakini haikupokelewa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam kuwa alitimiza mwezi mzima katika kufunga au kufunga, isipokuwa mwezi wa Ramadhani peke yake. Kwa hivyo mtu anatakiwa pale atakapoweka nia au atakapofunga mwezi wa Shaaban, basi asitimize mwezi mzima ikawa yeye ameanza kufunga mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wake. Haitakiwi kufanya hivyo, bali afunge masiku mengi katika mwezi huu wa Shaaban. Na hii ina faida nyingi ndugu zanguni. Iwapo watu watajizoesha kufunga mwezi wa Shaaban na saumu nyingine za sunna, wakafunga siku nyingi ndani ya mwezi wa Shaaban, miongoni mwa faida watakayoipata watakuwa si wenye kughafilika katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu watu wengi inapoingia katika mwezi wa Ramadhani, hasa yale masiku ya mwanzo, wanaghafilika sana. Utakuta mtu yeye amejisahau, amekula au amekunywa au amefanya jambo lenye kufungua saumu yake, lakini hii ni kwa sababu hakuwa na utaratibu wa kufunga isipokuwa mwezi wa Ramadhani peke yake. Kwa hiyo anakuwa ni mwingi wa kughafilika, anakuwa ni mtu ambaye amezoea kula. Kwa hivyo yale masiku ya mwanzoni inakuwa ni shida kwake yeye, kwa sababu hakuzoea kufunga. Kwa hivyo ndugu zangu, baada ya kumaliza saumu hii ya Ramadhani, kama tulivyomaliza mwaka uliopita, kuna saumu nyingine za sunna mbalimbali zinaendelea. Kwa hivyo Waislamu tujizoeshe kufunga katika zile saumu nyingine ambazo sio za faradhi, kama vile saumu ya siku ya Alhamis na siku ya Jumatatu, kadhalika yale al-ayyamul bid, masiku meupe, kadhalika na saumu hii ya mwezi huu wa Shaaban. Tukifanya hivyo ndugu zanguni, tutakuwa tumezilea nafsi zetu katika ibada hii ya saumu, na tutakuwa na uwezo wa kuitekeleza ibada hii ya saumu katika hali ya ukamilifu na usahihi. Na wapo wengine ambao wanavizia na kutegea katika hali ya saumu zao, wakajificha na kula na kunywa, wakijificha na watu wakaona kuwa wao yatosha kujificha na watu, lakini wajue kuwa Allah Jalla waala anawaona na saumu yao itakuwa ni batil, kwa sababu miongoni mwa nguzo za saumu, nguzo ya kwanza al-imsaku an jami'i al-muftirat, mtu atakikana ajizuilie na yale yote ambayo yanafungua saumu yake. Na jambo la pili atakiwa an-niyatu, aweke nia ya kufunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ibadatan lillahi jalla wa ala. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.